Ninawapa muda wa siku 7, muwe tayari mmewapimia watu hawa viwanja maeneo yaliyoinuka, sio kwenye mikondo hiyo. Na viwanja hivi watu hawa wapimiwe bure na wapewe bure, hakuna kulipa. Hii ndio serikali inayowajali watu wanyonge, na anajua walio wengi ambao wako kwenye maeneo hawa ni watu wanyonge. Sasa sisi kama serikali, naagiza serikali za vijiji muhakikishe mnawapimia hawa watu viwanja. Mkurugenzi, simamia hili. Ofisi yako kuna afisa ardhi, hakikisha kwamba wanafika kwenye hayo maeneo, wanayasimamia. Watu hawa wanapimiwa hivyo viwanja na wanagawiwa bure.
Red Cross kama kisaidizi cha serikali wakati kama huu, tunafanya haya kama wajibu, hatufanyi haya kama msaada, kwa sababu sheria inatuhitaji tushirikiane na serikali katika kumonita na kusaidia majanga yanapokuwa yametokea kwa ninyi ndugu zetu. Kwa hiyo mkono huu ambao tunautoa tukitekeleza wajibu wetu wa kisheria. Pili, wakati mwingine kunaweza kutokea changamoto za hapa na pale wakati tunatekeleza wajibu wetu, hasa tunaposhirikiana na wasaidizi wetu. Kama kuna jambo lolote sasa ambalo litakuwa halijakaa vizuri, ama wameona ofisi ya serikali ama ninyi mna neno lolote ambalo mnatamani sasa kuleta kama feedback,
Kwa hiyo maeneo mengi kweli yameathirika, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni baba yetu, yeye anaangalia inaanzia wapi. Katika kuzunguka zunguka kwake alisema ni lazima tuwe na mahali pa kuanzia. Kwa hiyo ameanzia kata ya Msitu wa Tembo, na katika kuhangaika kuombaomba msaada huku na kule kwa wadau wenzetu wa Red Cross wakawa tayari kutusaidia kwa mwitikio wa haraka.
Nimeingiliwa na kuathirika kwa maji. Nao watoto 6 niliokuwa nao naoishi nao pale. Pili, ni mjane, sina bwana, bwanangu amefariki. Nawashukuru kwa kunisaidia hivyo vitu, asante sana.